Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha TRAVELLER BODA2BODA. Kwa majina naitwa Emzona Classic na leo niko na mgeni wangu kutoka Pretoria na amekuja hapa, umeona bwana, kwa ajili ya kufanya interview na TRAVELLER BODA2BODA, na leo tutasikia mambo mengi kutoka kwake, kutoka Pretoria, kutoka na masuala ya dini, umeona bwana, kwa sababu yeye ni kijana, umeona bwana, ni moja kati ya vijana, lakini atatuambia kwa nini amechagua njia ya kuwa shekhe au kufuatilia mambo ya dini kiasi kwamba mpaka leo yuko huko alipo, umeona bwana. Kwa majina shekhe, labda ningependa ni mimi ninakufahamu, umeona bwana, lakini mtu ambaye anatuangalia pale anaweza akawa kidogo anakufananisha, anasema ndo yeye au sio yeye, maana shehe umependeza kwa kweli. Kwa hiyo labda ungeanza kwa kujitambulisha majina yako, alafu twende na flow hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu ba'du wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi uli shurafa wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mola na kumtakia ziada chache za rehma mtukufu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, awali ya yote nashukuru kwa neema ya uzima, kwa neema ya afya, lakini pia kwa kutukusanya katika viwanja vya kheri kama hivi. Lakini pia nitakuwa mchache wa shukurani kama sija kushukuru Mheshimiwa Adam. Wanakuita KazikaziKazi, lakini mimi heshima zaidi ningependa kukuita jina lako Sheikh Adam.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa mwaliko wako, sababu tuko wengi mashehe, tuko wengi South Africa, vijana wa dini tuko wengi, lakini nafikiri mimi nitakuwa ndo mtu wa kwanza nabeba historia hiyo katika kipindi chako hiki.
Kweli kabisa.
Kwa majina naitwa Faqihu Yusuf Abdallah. Ni mzaliwa wa kule nyumbani Mafia.
Mafia.
Mafia kuna visiwa kule, kuna Kwale, kuna Koma.
Okay.
Sasa visiwa hivi ndo tumetoka sisi Kwale na Koma. Baba na mama wametoka pale, na kimaisha Dar es Salaam pale tuko pale Dar es Salaam.
Okay. Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wanakusikia hapo.
Kwa hiyo ndo tuko pale Temeke, Mtoni Mtongani, tunaishi pale.
Okay. Ndio.
Basi ni hivi.
Sawa sawa.
Naam.
Nimefurahi kwanza umeanza na kudadavua kidogo kitabu cha Mwenyezi Mungu na imani umezungumzia Qur'ani kidogo pale.
Yeah.
Labda unaweza ukaniambia haraka haraka kabla hatujarudi kwenye ulipo, yani safari yako ya wewe kutoka nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, umeona bwana. Labda hiyo aya sijui niseme au kuna kitu umekizungumza hapo cha dini, hiyo ilikuwa ina maana gani?
Nilichoanza nacho ni mukadima, wanasema ni mukadima, ni kianzilishi, yani unapoanza unapopewa nafasi au unapoanza kuongea, basi ni vyema kwanza ukapeleka shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Baada ya hapo ndio unaweza ukaingia katika masuala mengine. Kwa hiyo nilianza na shukurani, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikaja nikamswalia Mtume, kaendelea na mazungumzo.
Ukatiririka. Da, bwana nashukuru sana.
Na
Unajua vitu vidogo vidogo mara nyingi ndio vinatufanya tu nashindwa kuzijua dini zetu, unaona. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima niulize, unajua nauliza sio kwa niaba yangu peke yangu, hata mimi pia napata elimu, lakini na mtu pia anayetuangalia pale anakuwa anaweza kujua kwamba kuna kitu kinaitwa mukadima, inakuwa ni salamu kwa Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru pia na kumtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ndio ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya, sasa turudi sasa nyumbani pale, umeona bwana. Imekuwaje au kuna utaratibu wowote kwenye familia yenu kwamba mmeanza kwenye masuala ya dini? Yani familia yenu chimbuko lenu liko kwenye mambo ya dini zaidi au wewe dini tu imekukotia vipi?
Kiupande wa familia na dini, kwa kweli familia yangu ni watu wa dini. Mimi ukianza historia ya babu zangu huko kiupande wa mama na kiupande wa baba, walikuwa ni watu wakubwa sana kiupande wa dini.
Mashallah.
Naam. Lakini pia tukianza na mtu wa karibu tu hapa, babangu mzazi Sheikh Yusuf Abdallah, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo, ametutoka tu sasa nafikiri kama miaka miwili. Huyu bwana alikuwa imam pale Temeke Mtoni Mtongani.
Okay.
Kuna msikiti mkubwa kwa barabarani. Zamani ulikuwa uko barabarani hapa mwanzoni hapa ilikuwa ni stendi ya Kawe. Lakini baadaye kwa kupisha barabara pale ukavunjwa ukapelekwa mbele kidogo. Karibia na kwa Azizi Ali, katikati kabla hujafika kwa Azizi Ali.
Oh, okay.
Na huu msikiti ulikuwa ni Masjidu Badiri, unaitwa Masjidu Badiri.
Okay.
Wale ambao wanasikia na wanatoka maeneo hayo basi watakuwa wanafahamu. Alikuwa imam pale kwa miaka mingi sana. Na sisi tunazaliwa tunamuona kwamba yeye ndio hivyo imam basi, na hata kiupande wa dini basi akatupelekea huko, katusomesha sana dini. Sisi katika familia yetu sana tumesoma dini kuliko ni kizungu sana dini.
Mashallah.
Soma dini miaka 6.
Mashallah.
Walillahi alhamdu. Kuna madarasa moja ipo kwa Azizi Ali, Madrasatul Ihya, Ihyauddin. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu walimu wangu, lakini pia shekhe wangu Sheikh Hamis bin Khalfan ametangulia mbele ya haki, naye nafikiri huko alipo anaona matunda yake haya.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Matunda.
Tusingefika hapa isipokuwa kwa sababu ya wao. Kwa hiyo dini, tukirudi katika chimbuko langu kiupande wa dini ni kwa baba yangu ama kwa wazee wangu. Alikuwa shekhe mkubwa pale Mtoni Mtongani, Sheikh Yusuf Abdallah, na kwa jina la utani ile la wakawa wanamuita Darueshi Darueshi.
Sawa sawa. Mashallah.
Hivi alhamdulillah.
Da, bana.
Na
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa pale baada ya wewe kumaliza masomo yako na baada ya kujiona umeshakuwa sasa uko vizuri, nataka nijue sasa ilikuwaje mpaka ukaweza kutoka sasa pale nyumbani Tanzania na kuja Afrika ya Kusini.
Naam, safari yangu na mawazo ya kuja huku yalianza tokea nasoma. Nasoma tuko Madrasatul Ihya, nafikiri tokea tunaanza pale mwaka wa kwanza nilikuwa tuna akili kwamba tukishakumaliza tuje huku. Mimi kwa bahati nzuri katika familia yetu ni mtoto wa 8. Dada yangu wa kwanza kuzaliwa, wa kwanza wetu kuzaliwa, tuseme kwamba alizaa sawa na mama. Sasa kuna katika watoto wake kuna mmoja tumeishi kama mapacha. Na tulikuwa tunasoma wote pale, anaitwa Abdul Hamid, na sasa yupo inshallah, na yeye nitakuletea.
Oh, yupo hapa Afrika Kusini.
Yupo hapa, imamu mkubwa sana.
Mashallah, mashallah.
Yeye huyu tumesoma pamoja tukiwa tuko darasa la kwanza pale, tukawa tunafikira hiyo. Unajua tena watoto nini bwana, sisi maisha ya Tanzania hapa kumaliza kusoma ni bora twende mbele tu.
Kwenda mbele.
Hatujajua wapi tunakwenda wapi, lakini kwamba tusiishi Tanzania, tutoke.
Tanzania
Ni pati ya kueneza dini pia.
kueneza dini ya kweli kabisa.
Sasa ikaja kutokea fursa, kuna dada yangu baba mmoja mama mmoja, huyu anakuwa na namba 3 kuzaliwa. Yeye ameolewa, na kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Omar, naye pia yupo hapa, yuko Pretoria.
Oh. Uniletee bwana watu.
Wote inshallah watafika inshallah.
Kweli kabisa.
Sheikh Omar yuko Pretoria pale, yeye amemuoa dada yangu huyu, lakini pia kama unajua tuna watu wa pwani, si kuoa tu bali naye pia tuna udugu naye. Unajua tuna watu wa pwani tunawana vile wenyewe kwa wenyewe.
Oh. Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo huyu bwana yeye alitangulia, alikuja huku. Baada ya kuja huku akamchukua dada yetu.
Okay.
Wakati sisi ndo tunasoma pale.
Mko bado kwenye
Kwa hiyo pale pale akili zikafunguka, kumbe hii sasa ndio itakuwa sehemu ya kwenda, sababu tayari tushakuwa tuna wenyeji huko. Naona basi wallahi alhamdu, tulivyomaliza pale, nakumbuka tumemaliza mwaka 2010.
Na 10.
2010 tumemaliza thanawi pale Madrasatul Ihya. Baada ya kumaliza pale nafikiri 2011 kwenye mwezi wa 4 tukaanza safari ya kuja huku.
Kuja huku. Sawa sawa.
Kwa kweli wakati tunaieleza familia pale, alhamdulillah baba alifurahi sana. Baba alikuwa anapenda, mtu mmoja anapenda sana maendeleo sana sana.
Anapenda mtoke.
Alifurahi sana, pia mama alipokea vizuri. Lakini ndio hivyo, alisisitiza tu kiupande wa dini, popote tunapokuwa tusiache dini, popote tunapokuwa tusiache dini.
Sawa sawa.
Na jambo kubwa ambalo amelifanya kwa kweli mpaka leo sitolisahau, wakati tunamuaga tunaondoka na safari ishawiva, labda kesho yake tunaondoka, alituchukua akatupeleka kwa shekhe wetu. Shekhe wetu anaitwa Sheikh Hamis bin Khalfani huyu, ndio muasisi wa Madrasatul Ihya. Yeye akatuchukua tukapate baraka na tukapate dua. Lillahi alhamd. Tukapata dua, Mkono wa kwaheri pale, na shekhe akatuhusia. Kikubwa alichotuhusia nakumbuka alituambia, vyovyote mtakavyokuwa msiache dini. Vyovyote itakavyokuwa huko mnapoenda, sababu najua South Africa historia zimeenea kule nyumbani namna gani, Mambo ni mengi, watu wakija huko wanaharibika.
Mambo ni mengi.
Na ni kweli pale rumors zikawa zishaanza mitaani pale kwamba watoto, sababu sisi tokea tuko pale nyumbani, sisi ilikuwa ni walillahi alhamdu tulishika dini tokea tuko nyumbani, tokea tuko maskuli, watu walikuwa wanatuona.
Huko huko sasa nyumbani.
Na mimi nimeanza kuongea mbele ya watu hivi msikitini nikiwa darasa la 6. Primary. Niko primary darasa la 6.
Aise, la sita.
Nishaanza kuongea mbele za watu. Napewa karatasi pale imeandikwa kila kitu, na maana nasoma pale sipepesi jicho, hata wale waumini siwaangalii pale. Lakini ilikuwa wanatufunza mashehe zetu, walimu zetu kina Maalim Hafidh Yusuf, Maalim Abubakari, Maalim Muhammad Hamid, Maalim Abdullah.
Mashallah.
Hawa wote ndio mashehe wetu wa ibtidaia. Basi rumors zikaanza, watoto tena wataharibika huko wanapoenda nini. Sisi tukasema hapana, potelea mbali utakachosema. Basi inshallah sisi pale jambo lilivyokuwa tukaanza safari ya kuja huku, walilahi alhamd.
Okay.
Na
Bwana, hongera sana kwa maamuzi na kwa kuweza kumaintain, kwa sababu mtu mwingine anasema bwana mimi naenda South Africa, afu akija huku yanamshinda anarudi tena, au yanamshinda anaingia kwenye mambo mengine tofauti kabisa.
ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa pale safari yenu mlikuja kwa mliongozana wewe na ndugu pacha wako sasa.
Ni kweli. Ndugu yangu le mwanangu mtoto wa mpacha wangu Abdul Hamid, naam.
Ehe. Ndio. Kwa hiyo najua hapo process za kuja, najua mlipata document tu za kama kawaida, pasipoti na vitu vingine vyote.
Passport, naam.
Sasa huko najua kwa sababu wewe najua ni shehe, huwezi kuja tu kwa kukurupuka, ulikuja kwa document vizuri. Nataka nijue sasa wewe ulipofika hapa Afrika Kusini, mazingira yako uliyaonaje?
Ndiyo.
Je, ni story ni zile zile, yani mazingira uliyokuta ni kutokana na zile zile story ambazo watu wote wanazizungumzia kwamba South Africa ni mbaya, au wewe uliona vipi?
Kabla sijaenda huko ningependa nilitaje hili katika nini yetu hii, conversation yetu hii, kwamba wakati tunaanza safari tunakuja huku, safarini yalitukuta mengi sana,
Sawa. Oh, kumbe kuna changamoto nyingi.
changamoto nyingi sana hizi. Nikasema nitakutajia Mheshimiwa KazikaZi Sheikh Adam, nitakutajia na nitazitaja hapa ili mradi kwamba wallahi watu wapate masomo makubwa sana.
Utazitaja. Basi nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Mimi tunaanza safari, tumekuja zetu mpaka tukafika katika boda yetu pale Tanzania, Tunduma.
Tanzania, Tunduma. Aha.
Tunduma pale sisi tulikuja sisi kama sisi, hatukuwa na mtu ambaye wa kutugaidi, anapafahamu, anaifahamu South Africa.
Oh. Wa guide.
Simu kutoka kwa anko yetu Sheikh Omar na kutoka kwa sister yetu ndio ilikuwa inatuongoza
Ndio.
kwamba bwana mtakuja mtafika boda hivi, lakini nafikiri kuna mtagonga, kuna baadhi ya mambo nafikiri kwamba kama waliyasahau.
Mnagonga pasipoti zenu. Aha.
Mambo kama gani? Kama vile kwamba pale boda namna gani kuna vile wale vijana wale matapeli, naona kuna watu labda wa kubadilisha pesa mkachenjie wapi.
Wale wanaobadilisha
Nafikiri haya hawakukumbuka kutuambia, sababu nakumbuka mpaka tunafika pale ikabidi kwamba sisi tulikuja na shilingi kama ilivyo, shillings kama zilivyo.
hawakukumbuka kuambia. Na ilikuwa kama kiasi gani?
Shillings tulikuja nayo pesa ya kutosha. Nafikiri kwamba kila mmoja alikuwa na kama laki saba laki saba hivi.
Laki saba, laki saba. Mashallah.
Kwa pesa ya kutosha, walilahi alhamdu. Unajua tena ndo watoto wa kwanza mnatoka, michango inakuwa mingi nini. Na walilahi alhamdu tuliagwa sisi.
Kweli kabisa.
Katika madarasa yetu ambayo tunasomesha tuliagwa South Africa, lakini sitoweza kusahau wanafunzi siku hiyo ilikuwa kama msiba.
Bwana wanaenda Afrika Kusini bwana, dua zikawa nyingi.
Sheikh, darasani kwetu Suhuful Mukarrama, watu walilia vilio kiasi ambacho mpaka majirani wanazunguka pale, walifika kuna nini? Na bwana ustazi wanaondoka bwana. Basi katika ujio wetu huu tulikuja kufika pale katika masala ya kuchenji. Basi kutoka pale tunaulizia ulizia wapi sehemu ya kuchenji, tukakutana na vijana wakatuchukua pale kusema Haina haja, sisi tutakuchenjieni pesa zenu hivi na hivi. Wakatuchenjia kutoka shilingi zile wakatupa pesa ya Zambia kwacha.
Mm. Kwacha
Na kipindi hicho kwacha iko chini, iko chini sana.
iko chini. Nazungumzia 2011.
2011 iko chini sana, yaani kifupi tunaweza kusema kwamba nikawa ni karatasi. Sisi kwa kwacha moja sasa na 3,000 ya Tanzania. Kipindi hicho bwana akatuchenjia pale, akatulia migunda ya pesa, sisi tukaziona nyingi. Wakachukua zile pesa zetu, naona basi kutoka pale sisi tayari nao wametuambia kwamba hizo pesa hizo shilingi hazitumiki, hizi kwacha zinatumika mpaka South Africa.
Bwana.
Tuambia hivyo pale boda pale Tunduma.
Boda pale. Mm.
Basi pale sisi wakachukua pesa zetu zile wakatulia ile mikaratasi, tunaita mikaratasi
Mkaibebaje sasa?
ndio hivyo, tukazichukua tukatia katika mabegi yetu pale, alhamdu, tunaanza safari tunaondoka.
Mm.
Basi tumekuja nazo zile pesa kabla hatujaanza safari, tupo ndani ya gari sasa, mwendo tunajiandaa, tushagongesha kila kitu katika story sasa kusimuliana simuliana sasa.
Mm.
Kuna watu ambao walikuwa washakuja huko wanarudi tena.
Mm.
Basi kuongea ongea pale, ndio sisi tunataja habari zetu kwamba tumepata kwacha hii. Wanashangaa kwacha ndio kutumia wapi? Kwacha hapo unachinja 10,000 tu.
Mm.
10,000 yako kwacha nafikiri nakutoa kwa sababu unapita ni transit wapi hapa Zambia.
Zambia.
Kwa nini mnachinja kwacha kiasi hicho? Basi tunavuka sasa tushaingia. Kwa tunafanyaje? Inabidi hizo mkazibadilishe mkazirudishe katika randi.
No.
Kaka, wallahi pesa zote hizo kwenda kurudisha katika randi tulipata sikosei kama 450
Pesa zote za kwako na za kwake na za mwingine.
na za kwake ndugu yangu tulipata 450 kipigo kibaya sana.
Hicho kilikuwa kipigo kibaya sana. Mhm.
Zile pesa tulikuwa tayari tushaziona kwamba pesa tulikuwa tunayo ndio hii, na safari bado ndefu. Kumbuka tulikuwa tuko Zambia Tunduma.
Mko pale Zambia. Tunduma tena.
Naona mwenzangu yule akanambia bwana, ni mwanangu sister, akanambia Sheikh, unajua kwa pesa tulikuwa nayo ya tufiki, kwa maana cha kufanya wewe nenda kama pesa, nenda mimi nitajibu, naona otherwise turudi wote.
Mm.
Nikamwambia utakapokuwa umesija, lakini hapa nishafika safari, na ukiangalia zile treatment tulizofanyiwa kwa nyumbani za kuagwa nini zile shamba shamba, kesho kutwa unarudi unatokaje na mkaje?
Eh, haparudiki. Eh,
Basi pale bwana usifanye hivyo bwana, mtu wa dini umesoma, kwa nini ndio kadhalilike familia ya watu na nini? Nikamwambia Muislamu hadhaliliki, na hususan kujua kujieleza, kujua kwamba kuna Uislamu wenzio. Nikamwambia kinze hii pesa muda kwa sisi nauli tushalipa, tuna kituo cha kwanza hapa, tukitoka hapa tuna gari inatuacha wapi?
sinawapeleka mpaka Harare.
Harare.
Mm.
Kaambia Harare naona hakuna Waislamu. Tukifika Harare tutatafuta msikiti, tutajieleza pale, tutakwenda msikitini, tutasema kwamba sisi tuna kiasi fulani tushapigwa.
Mm.
Waislamu ni nafsi zao, mioyo yao wapo watatusaidia.
Unatembea na imani kubwa sana.
Bwana yule akatia uzito, akasema hapana, usidhalilike wewe, nini mimi kama mimi na wewe sitaki wewe, twenzetu. Basi nikamtia moyo pale, tunaondoka pale, tunaanza safari, mstari tuna 450 randi, hatuna zingine chochote na izidi.
Randi,
Tuna unajua kuna vitu fulani wanatengeneza Wazanzibari, vikokoto, tunaita vikokoto,
vikokoto vya kwa ajili ya vyakula.
vyakula
Oh, vile vigumu vigumu vile.
vigumu vidogo vidogo vinatengenezwa kupitia ngano, nje vimewekwa sukari.
Eh, eh, mm, eh, okay.
Tulipikiwa vile, tulipikiwa na keki, akili yangu nzuri wallahi alhamdu, tulipikiwa na keki basi ndio tunatumia vile, tunakula na maji yetu
Mm, mm,
mpaka tukafika Harare. Tukafika Harare pale wallahi alhamdu, kitu cha kwanza tukamfuata kondakta na dereva, kwa sababu kote kwa tuliwaeleza, tukawaeleza kwa tukaenda pale, tukafika tukawaeleza, jamani, sisi tumefika,
mm, mm. Na mlipanda nini, TAKWA au mlipanda?
ilikuwa takwa, ilikuwa takwa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hapa sisi tuna pesa hii tunafanyaje? Wallahi walitutia moyo sana, Hizi pesa hizi, kuna magari hapa ambayo yanaondoka late. Japan. Kipindi hicho nauli ilikuwa mpaka 300 inaondoka sasa.
Okay.
Wanasema hapa tunataka tukakuombeeni kwa 200 200, basi nyinyi mtakuombeni. Unaona hizi naingia South Africa, lakini sio kwa hivi mapema, subiri late.
Subiri.
Kuna magari yanaondoka saa 4 usiku pale saa 3 kipindi hicho. Basi sisi tukasikiliza ushauri kidogo, tukapata ahueni, tukapata nguvu kusema lillahi alhamdu safari hii.
Nguvu.
Isipokuwa katutisha, isipokuwa bana mambo ya kuhonga, mtakosa hii pesa ya kuhonga.
Na uko
Maboda, sababu boda wanatuambia boda ya South Africa lazima uhonge. Lazima uhonge. Sasa hii pesa yenu hii mtabaki na 50, mtaonga vipi? Na pale huna labda 100. Unaona? Lakini muombeni Mungu, ni watu wa Mungu, watu wa dini, muombeni Mungu mtakwenda. Sisi wakatuchukua wakatupeleka mpaka katika basi zinazokwenda South Africa, wakatuombea, tukapata kwa 200 200, tukabaki na 50 yetu. Tukabaki na 50 yetu, mpaka tunatembea mpaka vile vyakula tushavichoka, vyakula vya aina moja kutoka Tanzania. Kumbuka hapo tuna siku ya tatu, asubuhi vikokoto, mchana jioni vikokoto, yaani mpaka unahisi havina ladha.
Tatu hiyo.
Ilifika hali ilienda mpaka keki ikaoza, keki ikaoza, sababu vile vidogo vinastahimili. Basi kenda tukawa na tukaishiwa na maji, pesa hata kununua maji hatuna, ile 50 tunailinda, hata tuitumie bali kwamba tukahonge ile na basi ile pesa sisi tukienda la ilham tukafika mpaka katika boda ya Beitbridge, tukafika pale
Turudi huko mbele. Samahani kidogo Sheikh. Beitbridge ni boda ya Afrika ya Kusini na Zimbabwe.
na
Harare ni mji mkuu wa Zimbabwe. Kwa hiyo alifikia Harare pale, basi la kutoka Tanzania linaishia hapo Harare. Alafu Harare pale unachukua gari ambayo inakuleta mpaka Afrika ya Kusini na inaingia Afrika ya Kusini. Aha, sure.
pale sisi tukafika. Baada ya kufika tunaenda katika queue sasa za kwenda kugonga pale, nafsi zinapiga dua, ndo tunaanza kumaliza hapo.
Sasa kuna kugonga sasa. Wasiwasi.
Tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sisi tunakuja huku kwa nia ya kueneza dini, basi tusimamie safari yetu. Lakini kubwa zaidi tukawa tunatishana sisi mimi na yule bwana, kwa nini sisi imetukuta haya? Kwa nini sisi itakuwa sisi safari hii Mungu hakuipenda? Kwa sababu sisi tulikuwa tunasomesha kule, tushajulikana, tuna madrasa yetu, tunasomesha, tumependeza katika jamii. Jamani, sasa tunawaacha watu kama hivi, ina maana hii nuksi.
Sawa sawa. Kwa hiyo vile vilio vilikuwa vina maana vile.
Vile vilio vilikuwa vile vilio vishatuponza sisi, tunatishana. Sema bwana kweli sasa tunafanyaje? Acha msingi tumuombe Mungu tu. Mungu atatusimamia. Pale sasa na istighfari kazi inakuja sasa. Tunamuomba Mungu msamaha, Mungu tusamehe sisi. Sisi kilichotutoa kule maisha, unajua madarisi zetu hizi nyumbani utaenda miaka nenda miaka rudi, basi utaendelea, utabaki kuwa pale pale tu, unapata hela ya kula basi, lakini mwisho wa siku likitokea kubwa wewe huwezi hata kujisevu mwenyewe.
Uwezi.
Mishahara yetu kule ni midogo.
Kidogo.
Kwa hiyo ni sehemu ya pati ya maisha, tunakuja huku ni kutafuta maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tuangalie kwa jicho la zuri, tusimamie. Tunaanza kuleta istighfar, tuko mstarini pale tunaongea habari hizi. Basi ilivyofika nafikiri mwenzangu akatoka, kwa sababu tulikuwa tunaona katika mstari wetu pale tayari kuna, si unaona mtu wa mbele unamuona, yani anatoka maji mwenzangu kati ya hofu akafanya njia zake akatoka enda katika mstari mwingine.
Anatoka na majonzi au anatoka na furaha?
Mimi nikabaki pale pale. Kubaki sasa kuhusiana ile pesa, watu wanaopita wanaomaliza kwa tunauliza vipi, umeweka kiasi gani bwana? Bwana mimi na wengi wanaopita wanasema hawajaweka kitu. Bwana mimi sijaweka kitu bwana. Kweli sisi hatuamini, na hatuamini kwa sababu za zile story tulizozikuta pale kwa Makonda, lazima
Njiani, uweke kitu ili ugongee miezi mingi.
uongeshe nini driver na nani na konda, lazima uweke, lazima mradi uongeshewe na upate hiyo miezi mitatu nini. Kwa sababu hatuamini ile, haiwezekani. Basi mimi nikasema bwana, muda kwa hawa wenzetu washatoka kugongesha wanatuambia hivyo, basi hakuna budi tusiweke kitu. Mwenzangu akasema hapana, mimi nitaweka. Nikamwambia basi 50 kaa nayo wewe. 50 akakaa nayo yeye.
Kwa bahati nzuri yeye akawa akatangulia kuliko ni mimi. Kienda kule akaweka pesa ile, kaka, ikawa kesi kubwa.
Ila ni ndogo.
Acha hela ndogo walomwekea mzungu sasa. Unajua wazungu mambo ya bribe hawataki.
Haya hawataki.
Sasa ndio kamwekea. Kaka alikamatwa ile passport. Kwanza passport ilitumwa kule, ilitupwa kule. Alafu jamaa akatoka huko akamfuata nje. Akaana shauti, ina maana watu wote kwa wanasikia pale. Are you bribing me? Are you bribing me? Yaani wewe unani bribe kwa 50 yako? Mimi unajua napokea kiasi gani hapa?
Sala.
Pale msala watu wote wanamwangalia yeye. Akatolewa kabisa, akaambiwa hapa hatutaki atakuona hata katika mstari. Akatolewa kabisa, akafukuzwa pale. Sasa mimi nikaenda nikaweka pale, nikagongewa, lillahi alhamd. Sasa imefika sasa tutaka tuondoke, mwenzetu yule ndo kazuiliwa asiende pale.
Kazuiliwa. Kwa hiyo akaekwa chini ya ulinzi au
Akaachiwa tu, lakini kaambiwa pale asionekane.
na 50 yake akapewa.
Na 50 yake kapewa. Kaachiwa tu akaondoka. Sasa tumerudi katika gari kule, ataondoka vipi? Konda kasikia zile habari na dereva, lillahi alhamdu, wengine walikuwa wana mioyo wanasaidia, wakaanza kuhangaika naye. Naona kwa bahati mbaya nzuri, pale pashakuwa pako cool, pametulia, hakuna mtu. Na maana akienda popote ataonekana.
Na hiyo ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
Pale mida tena alfajiri.
Alfajiri hiyo.
Alfajiri je.
Mmetoka na gari ya usiku.
Gari ya usiku Harare pale tumetoka pale ndo gari ya usiku kama saa 4 hivi, sijui saa 3 hivi ya alfajiri, alfajiri 9 tunafika pale.
Usiku kule mmetoka saa ngapi Harare pale? Gari ya usiku. Saa 4. Oh. Na mpaka kufika pale labda kama masaa 6 7, si ndio?
Kitu kama hivi.
Alafu pale tena mkae foleni nini kweli alfajiri.
Ile foleni nini, yani kuna pambazuka tena alfajiri.
Hata mimi nakumbuka nilipita alfajiri pale.
Okay.
Aha.
Mashallah.
Aha.
Basi pale ikawa tunafanyaje sasa? Yule bwana pale ndo pashatulia, na maana anapoenda popote ataonekana. Basi wenyewe wanasema Mungu si Athumani, vijana wanasema ikaja gari ikashusha abiria ambao ni wapya. Basi wale wakaenda kumchomeka mule. Kabadilisha kidogo mazingira, wakaenda kumchomeka mule, akagongesha.
Lakini hakwenda tena kwa yule mzungu.
Hakwenda pale, akaenda sehemu nyingine. Tukarudi sisi, tuna 50 yetu, tunaingia nayo South Africa na 50.
50 ipo pale. Aha.
Tunaingia South Africa pale na 50 yetu. Hapo ndo mioyo inaanza kutulia na hapo ndo tunaanza kula sasa. Tokea tutoke nyumbani, hapo ndo tunaanza kubadilisha.
Vidude vyetu vipo vile au?
Vidude vile bado vipo.
Bado vipo.
Bado vipo. Nakumbuka tulifika navyo mpaka nyumbani vile.
I say?
Basi ile 50 tukaanza tena kuingia madukani kupata soda, kupata vitu vidogo vidogo nini. Basi tukaingia kwa sura hiyo. Walillahi alhamd.
Sio mchezo, yani hujaacha kitu hapo.
Sio hapo sijaacha kitu isipokuwa nataka niseme tu hii video popote itakapofika kwamba wale ndugu zetu ambao wanazisitisha safari za watu, mtu kajichanga, unafahamu? Yaani mtu anakuwa kajichanga au anakuwa kachangiwa, unafahamu? Mtu katolewa katika familia, familia hujui na hali gani, kauza vitu vyake.
Kauza vitu vyake vya muhimu.
Yaani wewe unakuwa pale umekaa pale kazi yako, yaani unasubiri kwamba mtu akosee step moja tu, step ndogo tu uweze kumpiga, uweze kumuumiza.
Kumuumiza.
Hii kwa kweli na ni vijana tunaweza kusema kwamba hakuna dini ambayo inaruhusu hivyo, lakini kwamba tukizungumza kiupande wetu kama Waislamu, kwa sababu wale vijana ni vijana wa Kiislamu, tulisikia majina wanayoitana pale, ni vijana wa Kiislamu, ushafahamu eh?
Oh.
Vijana wa Kiislamu eh? Hiyo peke yake Mtume anasema as-safaru qit'atu min al-adhab, safari bwana ni adhabu tosha. Una kitu chako, kila kitu unacho, na passport, una fedha yako kamili, bado Mtume anaita safari ni qit'atu min al-adhabi, ni sehemu ya adhabu. Lakini pia angalia mwenyewe, unaingia katika ndege, kisha kuingia katika ndege, upo ndani ya ndege mule, inakuja mtu anakufanyia ile caution kwamba jamaa hapa vaa hivi, vaa hivi, sijui kikitokea lolote, kuna kitu hapo vuta. Unaona kabisa kwamba safari si kitu mchezo, sio kitu cha kawaida.
Yaani sio kitu cha kawaida yani.
Alafu bado mtu unakuja na unamwekea mazito kama hayo.
Unakuja
Kwa niseme tu, nichukue nafasi hii kusema kwamba vijana ambao wana hulka hizo na tabia hizo, kwa kweli waache mara moja kudhulumu watu, kuwakatia watu matumaini yao.
za kudhulumu watu.
Hivyo pale mimi ningerudi, ushafahamu, leo ningekuwa hapa,
Leo hii tusingepata darasa kama hili.
ningepata darasa kama hili.
Kama ulivyosikia, umeona bwana Shehe ametuambia mambo mengi hapa, safari yake, umeona bwana, changamoto mpaka amefikia kula visheti, umeona bwana, kwa muda wa safari yote, umeona bwana. Kwa kweli ni changamoto, lakini imeonyesha jinsi gani alivyokuwa anaitaka safari, umeona bwana, kwa malengo ya kwa nia binafsi na nia ya kuweza kutangaza dini, umeona bwana. Kwa hiyo kaa tayari, umeona bwana, kuangalia part 2, umeona, ambao tutakuwa tunazungumzia mengi zaidi safari yake. Ameshaingia South Africa, sasa ilikuwaje mpaka leo ameweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wameanzisha madrasa ya kutoa elimu hapa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo usiache ku like, usiache ku comment, usiache ku subscribe. Mimi ni yule yule Emzona Classic na kwenye kipindi cha BODA2BODA.